Harmonize Tembo, CEO wa Konde Music Worldwide, anazidi kutuonyesha kwamba ukilala ukiamka jua kuwa thamani yake kwenye muziki inapanda. Yaani thamani yake kwenye muziki inapanda day after day. Na hii ni mara baada ya kuweka wazi kwamba yeye sasa hivi yuko nchini Marekani kwenye tour yake, na akimaliza tour yake ya nchini Marekani akirudi Bongo, basi ujue thamani yake ili umpate kwenye show, thamani yake imepanda kweli kweli. Anasema ili umpate kwenye show lazima uwe na US dollar 100K, sawa sawa na milioni 236 za Kitanzania. Hii yote tumeipata mara baada ya hii battle ambayo inaendelea kati yake yeye na mwanamuziki na mwanasiasa kutoka nchini Kenya, Jaguar. Yes. Jaguar anasema yeye ana pesa kuliko wao wakina Harmonize na wengine ambao wanamfananisha naye, lakini Harmonize anamwambia Jaguar kwamba big bro, huna pesa yoyote. In fact, nikirudi Bongo nitakuwa sishikiki. Anasema akirudi kutoka kwenye tour yake anajua kwamba hawezi kusema hicho kitu tena. Mheshimiwa Jaguar anasema napenda ngoma yako mpya, ni nzuri, endelea kunitumia mimi kama promo code. Jamani, jamani, karibu sana. Hii ni ETrending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa kwa ajili ya kukupa story zote zinazo trend kwa upande wa burudani, lakini siko peke yangu, niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa, lakini pia accessories za kompyuta. Make sure una check sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Niko nao hapa kuhakikisha kwamba hii story ya Harmonize haikupiti kabisa. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Harmonize yeye bana bado anaendelea kukazia pale pale aliposema mwanzo, anaendelea kupigilia msumali wa moto kwamba star wa muziki na mwanasiasa kutoka nchini Kenya Jaguar hana pesa na sio kijana mdogo kama anavyojiita mwenyewe, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba dau lake limepanda sasa hivi. Kwa hivyo akirudi kutoka nchini Marekani atakuwa na dau ambalo hakuna mtu atamgusa, lakini pia Jaguar hatoweza kusema hiki tena anachokisema sasa hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize ameshare clip ya mahojiano ya Jaguar ambayo alikuwa akifanya na Kiss FM pale nchini Kenya, akisema kuwa Harmonize inabidi afanye juhudi sana, yani juhudi za ziada ili amfikie na afike mbali kwenye muziki wake, na kwamba baada ya tour yake ya Afrika basi Jaguar hatojitapa tena kuwa ana pesa kuliko Konde Boy. Yes, ameshare hii clip ya Kiss FM, Jaguar akiwa anaongea, alafu akaandika you got no money, you are not young bro, 100K US dollar to get Tembo on the stage. After my African tour, I'm sure you can't say this again. I love your new song. Keep using me as promo code. Yani kwamba anasema hauna pesa yoyote na wewe sio mdogo bro. Brother kaka. Yani wewe sio mdogo kaka. Anasema dola za Kimarekani 100K kumpata Tembo, yani milioni 236 za Kitanzania kumpata Tembo kwenye jukwaa baada ya hatua yake ya Afrika. Anasema ninaamini kuwa hautosema hivi tena baada ya hatua yangu ya Afrika. Napenda ngoma yako mpya, nafikiri ngoma yake ile ambayo yuko na Lava Lava. Anasema endelea kunitumia mimi kama aina ya promotion code. Harmonize anaamini kwamba Jaguar anaendelea kupromote ngoma yake kupitia yeye. Lakini hapo awali nilikwambia kuhusiana na Harmonize kumwambia Jaguar kwamba aachane na mambo ya muziki. Alimwambia kwamba you got no money and you are not young bro. Stop this music. Anasema stop this music thing. Aki haikupendezi. Yaani kwamba mambo ya muziki hayampendezi Jaguar. Alafu akawa anamkumbusha kwamba hauna pesa. Unajua hii yote ilitokana na listi ambayo ilitolewa ikiwa inamuonyesha kwamba Harmonize ana pesa kuliko Jaguar, Akothee na Jaguar akaja kusema kwamba kama Harmonize amemzidi pesa basi ataachana na mambo ya muziki. Sasa ndo Harmonize alipopanic hapo kwamba hell nah, hell nah, you got no money brother. Yaani kuanza kusema tena huwezi kufanya muziki tena kwa sababu mimi nimekuzidi pesa. Ni heri uachane na muziki kwa sababu kiukweli pesa huna.
Na muziki pia umri umekutupa mkono. Kwa hivyo mimi ningekuwa wewe ningeachana na muziki. So sasa hivi anaendelea kutilia mkazo kumshauri Jaguar aachane na mambo ya muziki kwa sababu anaamini kwamba umri wake umepita. Lakini Jaguar unajua ni mheshimiwa pia, ni mtu wa siasa kule nchini Kenya. So ni mtu fulani ambaye tayari ana territory yake. Yani watu wa kwenye muziki, kuna baadhi ya watu wamemwamini kwenye muziki na kuna baadhi ya watu wamemwamini kwenye siasa na kuna baadhi ya watu wamemwamini both ways, yani kwenye siasa na muziki. Though kuna watu wengine hawamwamini pande zote, wengine wanamwamini upande mmoja, lakini ndio hivyo, tayari ana imani ya watu kwenye maisha yake ya kila siku. Yani kwenye maisha yake, ina maana kwenye cycle ya Jaguar kuna siasa pamoja na muziki. Kama ilivyo kwa Sugu, kama ilivyo kwa Mheshimiwa Joseph Haule, namzungumzia Professor J, kama ilivyo kwa Mwana FA, kama ilivyo kwa nani mwingine, Keisha. Wapo wengi unajua, muziki ushakuwa key nzuri ya watu kuingia kwenye siasa. Hata Jaguar alianza kwenye muziki ndo akaenda kwenye siasa. So utaona ni nguvu kubwa ya muziki ilivyo na ushawishi. Unakuta watu wengine wanakubalika na watu kwenye siasa kwa sababu tayari aishawaaminisha kitu anachoweza kukifanya kupitia music. Tayari aishakuwa kioo cha jamii, tayari aishakuwa kipaza sauti cha jamii. So wanaamini kwamba tukimpa na majukumu haya hatoshindwa kwa sababu tayari ashasimama kututetea. So atazidi kututetea kwa sababu tayari tushakuwa na imani na yeye, tayari tushaona anaweza kutufikisha sehemu fulani. Sasa Jaguar ana imani ya baadhi ya wananchi wa Kenya kwa upande wa siasa, lakini pia hawa wananchi wa Kenya walimwamini kwenye muziki pia. Lakini Harmonize hana imani na Jaguar tena kwenye muziki, huku akiwa anazidi kumpush kwamba achane na muziki. Wakati Jaguar anasema yeye ni kijana bado anaweza kupush muziki wake, Harmonize anamwambia wake up bro, wake up bro, you're not a little one, you are a big bro. In fact, you have to tunasema to retire the music industry. Yani retire kwenye mambo mazima ya muziki stuff bro, umri wako umeenda. Alafu pia anamwambia huna pesa. In fact, nikimaliza tour yangu ya Afrika hakuna mtu anaweza kukusikiliza hayo maneno unaongea, kwa sababu hautapata jeuri ya kuongea hayo maneno tena, hautajitapa tena kwa namna hii. Watu wanasema bato ni kali, bato ni la moto sana, na Harmonize anazidi kuweka kuni kwenye moto ambao ni mwekundu, yani umetoka kwenye njano na orange umekuja kuwa mwekundu, yani moto ni mkali, na Harmonize anaongezea kuni hapo hapo kuonyesha kwamba yuko serious sana na hili joto liguse kila pande ya dunia, kwamba yeye ana pesa kuzidi Jaguar. Eti yeye ana pesa kuzidi Jaguar, lakini pia Jaguar umri umeenda, lakini pia Jaguar achane na muziki. So vitu ni vingi ambavyo Harmonize anazungumzia, lakini are you ready kumsikiliza Jaguar upande wake au Harmonize upande wake? Sijui uko tayari kusikiliza upande upi, lakini wote hawajakaa kimya. Harmonize, Jaguar akiongea na yeye anamjibu, akiongea na yeye anamjibu, na hii yote anaifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Na sisi Rick Media kazi yetu ni kukuletea hiki ambacho nakuletea sasa hivi. So kama kutakuwa na updates zozote kwenye bato hili, nitakuja kukwambia hapa hapa kupitia ETrending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, Instagram ni Sarafina Jerry Official, na nilikuwa na Webline Computers, and just like that we are done. Bye darling.